Sasa mtoto wako sisi tumemchukua saa ngapi? Ui, majirani.
Mume wangu tulia.
Karibuni, ingieni tu.
Hii Kitundu.
Kula leki, toto lako si hilo sasa.
Mjalana huyo. Shenzi sana huyo.
We Kitundu, unatoka wapi?
Kwani hapa ni wapi?
Mmeona? Yaani kichwa cha huyu bwana mdogo ni sawasawa na yale makopo ya kuwekea mbege yani. Kichwa mjegeje hamnazo kabisa.
Kombo, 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 Kombo. Nimekutaja mara nne. Naomba umheshimu mwanangu, usimtukane kwa namna hiyo. We bwabwa nini?
Mwenyewe.
Kitundu, mimi hapa mama yako Bikachala nilikuwa nakutafuta mchana kutwa sijakupata. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa navuta sigara huyo.
I wonder myself the location confused me. Ndio maana nimewauliza hapa ni wapi?
Anafanya makusudi huyu.
Wewe kwani hapo wewe mimi unijui?
Wacha ujinga wewe.
Sasa mnatakaje mapira nyie?
Kitundu domo hilo. Usitukane tu kulegeza domo. Baba yako Mzee Zumbe nipo hapa.
Baba yangu Mzee Zumbe, in which way? I wonder this will be a wonderful things. Kwa namna gani? Mzee Zumbe, hapa umefuata nini? Mbona uendani na location?
Yamaanisha nini?
Kwani wewe Kitundu hapa unajua ni wapi?
According to my degree assurance and management, mimi kwa uono wangu naona kabisa hapa tupo klabu.
Unasemaje
Unasemaje?
Anasemaje huyu?
wewe?
Hapa baa.
Ui!
Hana adabu huyo.
Mshikeni mtweni nje huyo.
Kitundu, unakuelekea utanikosea heshima. Hata mie babayo Mzee Zumbe. Tupo kwenye nyumba ya mtu hapa, tena ostadhi shekhe mkubwa. Kwa hiyo itifaki zizingatiwe.
Ache dharau.
Kwa hiyo nyie mnanifanya mimi sina akili, wakati mimi naona kabisa kwa macho yangu mawili tupo klabu na mademu kibao wanachezesha mitufyule live bila chenga.
Astaghfirullah alazim.
Washamroga mwanangu tayari hivyo. Huyu sio akili yake, amerogwa. Kitundu mwanangu, naomba utoke nje turudi nyumbani, sawa baba?
Toka nje hapa.
In which program? Mimi sirudi sasa hivi. Yaani mimi nimekuja baa, klabu, hata kubambia sijabambia, mitufyule yote hii naiona. Halafu mnaniambia nirudi nyumbani? In which way? I can't return back home. Bado nipo hadi majogoo.
We, hebu tuondoke.
Wapi?
Tuondoke nyumbani wewe.
Mimi sijakufata wewe hapa, hivyo unanitaka?
We toka we Kitundu.
Sitoki.
Ui, mtoeni huyu jamani nyie. Nyumbani kwangu mimi sio klabu.
Hii sio klabu jamani nyinyi.
Kitundu, kabla sijakusogelea hapo na kuanza kukutia mibanzi, naomba utoke nje urudi nyumbani.
Mimi sitoki.
Ui.
Kombo, tuliza jazba mzee mwenzangu. Hili jambo tutaliweka sawa tu, wala usiwe na shaka.
Na huyo demu anayefanya ui namtaka, anaonekana na vibe kishenzi huyo.
Usimtusi mme wangu wewe.
We Kitundu we.
Ui, mie sio demu wewe.
Una vibe sana Ashura, nakutaka.
Ha, eti Ashura.
Ui, astaghfirullahi alazim.
Hana adabu, akili pia hana huyo.
Hili toto halina akili. Nyie hapo ndo mtakuwa hamna akili sasa.
Kwa namna gani?
Hivi mkimwangalia huyo mtoto wangu Kitundu, yuko sawa huyo? Mnaona kabisa akili zake ziko timamu? Amevurugwa huko alikotoka. Ndio maana mimi nilikuwa namuuliza, mwanangu Kitundu, umetoka wapi? Kwa sababu hapa sio baa, sio klabu, anabwabwaja huyo.
Hivi kwani nyie mitufyule ya mwioni?
Sasa hiyo mitufyule iko wapi anayoiona?
Wewe hapo mwenyewe mtufyule.
We, mi sio mtufyule, mama yako Bikachala.
Sasa nyie mnatakaje?
Mme wangu, yule mwanajeshi alisema kwamba tukiona mambo yanachangamka zaidi, tumuite tena ili aje atulize ghasia.
Mke wangu, hili wala sio la kuita mwanajeshi kwa sababu mama wa mtoto yupo, baba wa mtoto pia yupo, mzee Zumbe. Kama watashindwa kumtoa mtoto wao nje, wallahi nakuapia mimi mzee Kombo, leo sasa ndio mtaziona kung fu na karate nilizojifunza kwa mjomba Shabani. Leo nitazionyesha live bila chenga.
Unanitisha Ashura.
We sio jina langu.
We hapo Ashura tu kwangu.
Hivyo wewe unanitaka?
Kwa shepu gani? Mi hapa nishawambia sitoki. Natumia hela zangu na lewa kwa hela zangu. Nikiamua kutoka ni mimi, nikiamua nisitoke sitoki hadi majogoo.
Ui.
Kombo kumradhi, Kombo kumradhi, tusameheane shemu zangu, kwa sababu kwa namna ninayoiona sasa hivi hapa Mzee Zumbe, nishagundua huyu mtoto huko alikotoka huko lazima kuna jambo amemtendea, kwa sababu si akili zake kweli. Nishaona hizi si akili za huyu Kitundu. Huyu anabwabwaja huyu. We Kitundu, watokea wapi wewe?
United States of America.
Mie siulizi kwa matani Kitundu, nakuuliza yatokea wapi?
Acha ujinga huyo.
Maana hizo akili si zako.
Natokea Pemba.
Yaani huyo anaonekana medula oblongata haifanyi kazi kabisa. Mimi ni washauri tu, mshikeni mtoto wenu, muondoke naye nyumbani, mkamtafute yule rafiki yake Shemtoi. Kama yeye akili zake zitakuwa sawa, atawaambia ni kitu gani kimemkuta. Huenda amemkuta ya Hasani.
Yamemkuta ya Hasani ya nyokwe. Usimtabilie mwanangu takataka miksa utumbo wa nyumbu.
Sasa wewe kwa mibwabwajo hiyo ambayo anazungumza huyo bwana, hatujui alikotokea. Tukimuuliza umetoka wapi, anasema kwani hapa ni wapi? Ina maana yeye anaonekana kabisa akili zake tayari washazifyatua huko, hana akili timamu huyo. Nendeni mkaulize vizuri, kama hajamkuta ya Hasani, mi hapa labda niwe bwabwa.
Mme wangu usiapie hivyo, huenda ni sigara tu alizovuta huyo.
Kwani huyu sigara kaanza kuvuta leo? Toka kitambo sana anavuta sigara huyu. Sasa kwa nini leo anashindwa kujitambua? Yaani anashindwa kujielewa kabisa, anachozungumza hata yeye mwenyewe akielewi. Anabwabwaja. Ndio maana nakwambia huyu sio bure, sio sigara tu. Kuna jambo limemkuta.
Sasa kitakuwa kimemkuta kitu gani?
Yamemkuta ya Hasani huyu.
Kombo! Hiyo kauli ifute. Ifute mara moja.
Oya waiter, vipi kwanza shega? Hauitikii, umeutenka. Hamna noma, me hata usipoitikia mbona baridi tu. Nitafutie sehemu yenye utulivu nikae nitulie. Maana naona hapa kelele zimezidi. Iwaniita nani mie Kitundu, sijakusikia vizuri. Hii baa nao siku hizi imechoka kwa namna gani? Yaani wanashindwa kutuletea wafanyakazi vijana, mashupavu, wenye nguvu, mbunyeto zilizonyooka. Wanatuletea mababu. Huyu si mzee kabisa, umri umekwenda. Oya wewe waiter. Astaghfirullahi ladhimu. Rudia tena mara ya mwisho, sijakusikia vizuri. Mie yaniitaje? We ni waiter. Ui, namwagia radhi huyu.
Hapana Zumbe, usifanye hivyo.
Hapana jamani, usimfanyie hivyo.
Hili ni kubwa, halijawahi kutokea ulimwenguni. Baba yako mie Zumbe, yaniita waiter. Unakunywa bia gani nikuagizie? Maana naona hauko sawa mzee. Weye bwana mdogo weye, baada ya udhalilishaji huu mkubwa unaonifanyia mbele ya mzee Kombo, na kuomba tukitoka hapa katafute familia nyingine na si familia yangu mie mzee Zumbe.
Hata hivyo mi sio familia yako na siwezi kuja kwako. Mimi wa humu humu, humu ndo nyumbani.
Anasemaje huyo?
Humu mimi siondoki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Samahani ustazi, nilitaka niulize huu msikiti wanafutulisha? We bwana we, harakati zenu za kudoa futari bado hamjaziacha. Toba, kwani wewe unanijua? Nisikujue vipi wakati siku ile mwatia varangati nyumbani kwangu? Mie nipo pale na waona mwatia varangati, mwataka futari, huku mkisema kwamba nyie ni maulamaa mwauza futari online, kumbe si lolote, mwataka futari. Leo wanaambia mie sikujui na kujua. Basi cool down blaza, punguza sauti. Mimi hapa nimekuja kivingine saizi, nimekuwa she. Si unaona nipo mazingira ya msikitini hapa. Saizi sitaki kudoea futari kwenye majumba ya watu. Na swali zangu swala tano nimekuuliza kwa uzuri tu kwamba hapa wanafutulisha. Kabla hujaingia msikitini kwenda kuswali wauliza futari kwa namna gani? Wewe bwana unataka kunijazia nje. Kwani unashindwaje kuongea taratibu? Wewe huoni sauti yangu mimi ya chini? Mimi nimekuuliza tu kwa uzuri. Kabla sijaingia kuswali ndiyo lazima nipate uhakika, je, wanafutulisha? Ili kama wanafutulisha mimi nikiswali hapa nishubiri hadi muda wa kufuturu. Hapana, mie sijui lolote. Kwanza mie mwenyewe ndo nimeanza kuja leo hapa msikitini. Kumbe we mwenyewe mgeni tu hapa. Shesha ulivyokuwa na mankuka kama umebanwa kwenye kidali, ulikuwa na mankuka nini? Kauli hizo ustazi, tupo msikitini hapa. Kwanza umefunga wewe kweli? Sijafunga. Kumbe hujafunga. Sasa wauliza futari ya nini? Niko kwenye kitengo cha futari ya sheshimenti. Nafanya lishechi ya futari. Yamaanisha nini? Mie sikuelewi. Utaelewa vipi wakati shule umekimbia? Akili ni nywele ila za kwako hizo unafugia chawa.
Naona Athumani amebadilika, anaswali swala tano, anafanya ibada vizuri kabisa, ametulia. Na sijui ni kipi kimembadilisha. Ila sisi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu tu inshallah aendelee kubaki kwenye hiyo hiyo njia. Hivyo ni kuombe Mwantumu, rudi kaishi na mumeo, ndoa yenu ikawe salama kabisa, na kama anaigiza tu ili akurudishe wewe nyumbani tutajua pia, lakini sisi tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu. Kama kaamua kurudi kwa Mola wake inshallah, alhamdulillah.
Asante sana Sheikh Nasoro. Mimi mwenyewe sikuamini kabisa ulivyonipigia simu na kuniambia kwamba kuna mabadiliko yametokea. Mume wako nimemuona akienda msikitini siku 3 mfululizo. Sikuamini kabisa. Ndio maana nimekuja. Kwa kweli ni jambo la kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Insha Allah kama ameamua kubadilika, mimi nitarudi nyumbani.
Kabisa, swadakta kabisa. Mi nadhani atakuwa amebadilika totally, kwa sababu kwa mauzauza aliyokuwa anayaona kwenye ile nyumba yamempa funzo kubwa kabisa. Hawezi tena kwenda nje ya misingi ya dini, atatulia.
Ya Rabbi, nakuomba haya mabadiliko nayoyaona kwa mume wangu Athumani yawe ni ya moja kwa moja, atulize kinyengemulo, asirudi tena kwenye takataka za dunia.
Amin. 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 Amin.
Amin rabbil alamin.
Kwa dua hiyo mi naamini kabisa yule kinyengemulo kwisha habari. Rudi mjukuu wangu, rudi kwa mumeo akaendelee kuichapa.
Mzee Zumbe, Nyie si mmeshindwa kumtoa mtoto wenu nje, sasa mimi nitamtoa kwa komfu huyu.
Mme wangu taratibu, maana huyo mwenzako akili zake kazihamishia kwenye kishundu huyo.
Ah, kwangu atanyooka wewe, shenzi mkubwa.
Hivyo hivyo.
Ah, ucha kinyama.
Toba, akampiga mme wangu jamani.
Ui.